Si vibaya tukasema ili tuweze kuona au kushauri na kuielekeza kwamba miradi ya aina hiyo iweze kupata utaratibu mwingine wa kutekelezwa ili kasi ipatikane katika kutekelezwa kwake. Tumekwenda katika yale maeneo, ndugu wajumbe, tumekuta kuna migogoro. Kuna migogoro katika maeneo ya mikoa, mkoa huu, karibu kila halmashauri. Migogoro tuliyoiona, migogoro inayohusu ardhi, inahusu ya aina mbalimbali, tukadhani ni kitu kinachowezekana tukakabiliana nacho ndani ya mikoa mkoani kati miongoni mwetu, kwa sababu kama migogoro ipo lakini inasababishwa na sisi wenyewe na hasa viongozi wa kuchaguliwa. Hili ni swala ambalo tunaweza tukajadiliana, tukaelimishana, tukakubaliana kufanya marekebisho na kuondokana na migogoro hiyo, kwa sababu ni kitu tunachokimudu. Kwa hivyo maelekezo mengine tumetoa pia kwa serikali, na sasa tunatumia nafasi hii hata kabla ya presentation kusema kwamba hili ni eneo jingine ambalo tunayo kazi, tutimize wajibu wetu, tuondokane na migogoro iliyopo miongoni mwetu, ili ilani ya uchaguzi ya chama iweze kutekelezwa kwa mafanikio.
Juzi tumemaliza ziara katika mkoa huu ambayo kamati ya siasa pamoja na wewe mwenyewe tulipita kukagua miradi katika halmashauri zote. Miradi yote iliyokaguliwa ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 36.1 katika halmashauri zote katika wilaya hizi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamaliza, ningependa tuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka 3 mkoa wa Manyara umepokea takribani shilingi bilioni 623 ambazo zimekwenda katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hiyo ni kazi kubwa sana, ni fedha nyingi sana ambayo imepatikana katika kipindi kifupi cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwaka wa fedha unaokuja mkoa wetu wa Manyara umeshatengewa shilingi bilioni 198.9 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo pamoja na shughuli mbalimbali za kiutawala.
Nadhani mimi nadhani tuna sababu ya ratiba yenu au ya wilaya husika kutoka mapema ikienda kwenye kata, alafu natamani mimi kwamba wananchi waalikwe ili Mheshimiwa RC, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnapoongea na mnapopongeza kwamba mama kafanya, CCM imefanya, isije ikawa tunaongea na watendaji tu. Ninatamani kama mradi uko Oysterbay, wananchi wa Oysterbay waandaliwe, chama kizungumze na wananchi, sio watendaji. Maana watendaji tunakutana nao kila siku, tunazungumza nao, miradi hii tunaifahamu, kama ambavyo na sisi kwenye mji tumefanya na Mheshimiwa DC wetu na mkurugenzi wetu na timu nzima tunaifahamu. Lakini wananchi wale wanapataje message ya chama? Mimi mbunge na madiwani wangu tunaweza tukawa tumeshazungumza sana, lakini natamani Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye chama chetu waseme, wale ambao wanakagua ile miradi wafikishe message kwa wananchi, sio kwa watendaji. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani tukifanya hivi na tunaenda kwenye uchaguzi, chama kitakuwa kimejitokeza, na siku hiyo tunavaa sare zetu, tunaongea na wananchi. Ili la kimtazamo tu, sijui wenzangu, kuongea na watendaji binafsi naona inatosha. Twendeni kwa wananchi.
Niombe tu kwa maana wewe bado mwenyekiti wetu mpaka miaka 5 ishi. Next time kwenye taarifa hii utupe au watu watakao kuwepo siku nzima, kwa sababu moja ya kazi ya mkuu wa mkoa ni msimamizi mkuu wa shughuli zote wa utekelezaji wa shughuli zote za serikali ya jamhuri katika mkoa, na kazi ya halmashauri kuu katika kusimamia utekelezaji wa ilani, huo ndio uwanja wao au uwanja wetu wa kuweza kueleza matoko yalipo ili tujitengenezee huko tunakwenda. Lakini ni pendekezo langu ili tuwe na muda wa kutosha wa kutuandaa. Na bahati nzuri tuna wataalamu wa kutosha wana ufahamu mkubwa, wamefanya kazi nzuri na mama amewapa fedha za kutosha.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, maana yeye ndio.
Na saa kwa sababu ya miradi yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapa ametupatia fedha nyingi katika mkoa wetu wa Manyara, hasa Mbulu na Mbulu Vijijini. Maana Biblia inasema moyo usioshukuru ukausha mema yote.